Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo nakuja na kuuzungumzia huu mti unaitwa Nipende na Mimi. Huu mti una maajabu makubwa, kwa jina jingine la mitaani wanaoita mpenda pendapo. Huu mti mashekli yake ni maajabu makubwa. Wengi mnaujua lakini hamujui huu mti unatumikaje. Lakini leo nimeamua kuleta wazi. Kila mjiti una sababu zake na kila mjiti una tiba yake na kila mjiti una nguvu yake. Huu mjiti namna ya kufanya huu mti unavyouona hapa. Huu mti namna ya kufanya au kutengeneza huu ni mti ni kwa sababu ya kutuliza ndoa au kutuliza mapenzi. Mtu aliyoko mbali mwenye kughilibika au kuteseka kwa mapenzi, usipate tabu, naomba utafute mjiti huu Nipende na Mimi. Utachukua mjiti huu kwanza, aidha majani yake, alafu kishachukua huu mti huu majani yake, halafu utachukua majani yake utayatwanga kama yalivyo hivyo. Ukishayatwanga na kuwa nini, natia na maji, halafu utayasomea Suratul Fatiha, halafu utaisoma Idha Jaa, halafu kisha maji haya utayakogea kwa muda wa siku 3. Halafu ikisha inshallah inuilia kwa lile ambalo ikiwa nyota yako iko chini na ikiwa na nyota yako ikiwa iko chini, ikiwa na riski zako kidogo zinakuendea upande, basi ukifanya hivyo inshallah kumwomba Mwenyezi Mungu na ukasoma sura hizo inshallah, billahi wa tallahi, Mungu ndo shahidi wa hayo ambayo utakayoyafanya. Mti huo huo una uwezo ikiwa kuna mwanamke ambaye ndani ya ndoa hatulii ndani ya ndoa yake, utachukua mzizi wake saati dhuhura. Utakapochukua mzizi wake utapata na ambari nyeupe kidogo. Ukishapata na ambari nyeupe kidogo, alafu inshallah bidhinillahi chukua mjiti. Ukishapata na hiyo ambari kidogo nyeupe, halafu kisha utauambatanisha mzizi ule ambaye utaupara ile ngozi yake ya nje, halafu kisha utakausha, utachanganya na hiyo ambari kidogo, halafu kisha utamtilia ndani ya chakula huyo mwanamke kwa manuizi, inshallah bidhinillahi taala, kwamba huyo mwanamke atakuwa mwenye kutulia na mwenye kukusikiliza kwa mahaba na mapenzi yote, wala hatosikia lolote lile ambalo liliopo katika watu wengine baina au wenye vimada, ikiwa ni mwanamke au ikiwa ni mwanamume. Utakapofanya hivyo inshallah we ni mja mwenye kufanikiwa na hautoenda kinyume na hilo. Shida, zingatia muda dhuhura, siku ya Ijumaa saa 1 kamili au saa 8 kamili au saa 3 usiku utauchuma kwa muda huo.